Very good morning, Trix. We are at Samburu. This is the first rally for the Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga with his running mate Martha Karua today in Kwale County. Remember that this is the second day of the 4 days tour, and as you can see behind me, those are just preparations, meaning that any time the ODM, or rather the Azimio Brigade, will be arriving at this ground. But just allow me to speak to some of the leaders who are here, including some who are surprisingly from the Pamoja African Alliance Party. Elezea watazamaji unaitwa nani na tuelezee kuhusu hafla hii ya leo.
Kwa majina naitwa Hadija Chaingala. Leo hii tutakuwa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kura za wananchi, Daktari Injinia Raila Amolo Odinga na Mama Martha Karua ambaye ni mgombea mwenza wake hapa katika mji wa Samburu ambayo ni Kinango constituency.
Imekuwa ikisemekana kuwa eneo hili ni ngome ya Raila Odinga, lakini kunao upande wa Kenya Kwanza ambao wanasema kwa sasa ni ngome ya naibu wa rais William Ruto.
Wakenya wana historia na watu wa Kinango wana historia. Wanamjua William Ruto vizuri na wanamjua Raila Odinga vizuri. Na sisi kama jamii ya Mijikenda hapa Kinango tuna ile tabia ya kumsikiza kila mtu, lakini wakati wa maamuzi kila mtu atajionea kwamba kama Kinango, kama jamii ya watu wa Mijikenda hapa Kinango na kabila zote, tutaamua Raila Odinga na hatutaamua vinginevyo.
Shukrani. Wacha nizungumza na mbunge wa awali wa eneo bunge la Kinango ambaye ni Gonzi Rai na ambao uko katika chama cha PAA. Naona kinara wako yuko upande wa Kenya Kwanza. Labda tueleze.
Well, majina yangu kamili naitwa Gonzi Rai na mimi nimewahi kuhudumu kama mbunge wa Kinango kwa muda wa miaka 20. Kwa hivyo masala ya Kinango kama penginepo yamefika wakati wake, nafikiri ni mmoja mwafaka ambaye naweza nikawaelezea kuna nini kinachoendelea, kwa sababu ndio maana niko hapa hii leo.
Tunajua kuwa chama cha PAA kiliandikishana na chama na Azimio, kiko katika muungano wa Azimio, ila kinara wake yuko katika Kenya Kwanza, lakini kuna viongozi kutoka PAA ambao wamesema hawataweza kufanya kazi na Kenya Kwanza. Ni mmoja wao.
Historia ya maisha yangu ni kwamba nimekuwa katika chama cha Jubilee, na wakati Jubilee ilipokuwa inaungana na PAA kwa mara ya kwanza, ndio mimi nikaomba kwamba nijaribu kujiunga na PAA kwa sababu Jubilee ilikuwa haitasimamisha mgombea katika sehemu hii, na ndio maana nikaingia PAA. Sasa maamuzi mengine yalipokuja kufanywa baadaye ya watu kwenda kule walikokwenda, mimi ni lazima nibaki pale ambapo ndio nyumbani. Yes.
Na siasa za Kinango na siasa za Kwale kwa jumla ziko vipi? Ground inasemaje?
Well, kwa sasa sisi tunaachia wananchi wafanye maamuzi tarehe 9, kwa sababu maamuzi ya Kwale na hasa Kinango, kwa sababu kwa kusema kweli Kinango ndio sehemu ambayo inaweza kuamua nani mgombea urais wa Kinango wa Kenya atakuwa nani, nani atakuwa gavana wa Kwale atakuwa nani. Hii Kinango ndio yenye kuweza kuamua. Kwa hivyo tuko hapa na tuko mahali mwafaka ambapo tunajua maamuzi yote yafanyika hapa. Kwa hivyo hapa ni aidha sasa ama sasa.
Sasa ama sasa. Shukrani kwa wakati wako. Wacha nizungumze na naibu mwaniaji wa ugavana kaunti ya Kwale, naibu gavana wa Profesa Hamadi Boga. Labda kwa wale ambao hawakujui, tutueleze majina yako.
Asante kwa majina, mimi naitwa Nuren Mwatsahu, mimi nikiwa mkazi wa Kwale kutokea wodi ya Mwavumbo, sub county ya Kinango, na mimi ndio mgombeaji mwenza wa Profesa Hamadi Idi Boga, na tumesimamia katika tikiti ya ODM ndani ya Azimio kwa sababu tunataka kuleta mageuzi ya kiuchumi ndani ya kaunti ya Kwale na mageuzi ya kijamii ndani ya kaunti ya Kwale ambayo hajapatikana katika miaka 10 ya serikali hii ya sasa ya ugatuzi.
Katika mrengo wa Azimio tunajua kando na chama cha ODM kuna chama cha Wiper, na vile vile Lunganzi Chai ambaye anawakilisha chama cha PAA amesema anafanya kazi na Azimio. Nafasi ya ODM katika labda muungano huu, mrengo huu iko vipi?
Nafasi ya ODM ni kulingana na mimi naona nafasi ya ODM iko juu zaidi kwa sababu ODM ni chama ambacho kimekita mizizi katika Kwale na pwani nzima kwa ujumla. Kwa hivyo hivi vyama ambavyo vimezaliwa juzi juzi ni kama mtoto anaanza kutembea. Sasa mtoto anaanza kutambaa, anaanza kutembea, hawezi kushindana na yule ambaye amekuwa mpaka yuko mbio. Kwa hivyo sisi tuna imani kwamba ushindi wa Kwale County safari hii ni wa ODM, ukiambiwa kinara wetu ni Profesa Hamadi Idi Boga akiwa na mwenzake Nurain Mwatsahu bila tashwishi yoyote. Naambiwa Kwale tu tarehe 9 mwezi wa 8 wasisahau kura zao zote ziende kwa Profesa Boga, na hapo juu kwa urais ziende kwa Raila Amolo Odinga ambaye ndio mkombozi wa Kenya hii.
Mwisho kabisa tueleze baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa kando na Raila na Martha Karua.
Hapa tunatarajia wagombeaji wote ambao katika mrengo wa Azimio wawe watafika hapa. Wa upande wa ubunge kama kina Mheshimiwa Zuleha tunamtarajia hapa. Tunatarajia pia viongozi wa MCAs ambao pia katika mrengo wa Azimio pia tunatarajia hapa. Tunatarajia pia maseneta upande wa Azimio kama seneta wa sasa Bwana Issa Boy pia tunamtarajia hapa, kina Masito wa Women Rep na wengine wote, ili mradi wako katika mrengo wa Azimio. Tunatarajia kufika hapa katika shughuli yetu ya leo.
Shabash, asante na nakutakia kila laheri. Those are sentiments from some of the leaders, politicians and aspirants who've turned up for this rally. Remember, we'll also be watching keenly if the former Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko will also be making way. Remember here that yesterday he met President Uhuru Kenyatta and at the same time meeting Raila Odinga together with his running mate Martha Karua. But what we know at the moment, there's also that court proceeding that is happening at the Mombasa High Court, where Sonko had sued the IEBC, the returning officer, Mombasa County, that is Swalha Yusuf, the Wiper Party, and the Dispute Tribunal Committee on prayers that they should not replace him for the gubernatorial seat in Mombasa. That's what you can report as of now, but we'll be keenly following what will be happening here as we tell our viewers. Back to in studio.
All right, thank you.